Ilivyoanza ndani ya nyumba tena. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ya paa. Cha msingi endelea kukaa nasi, kuendelea kuungana nasi ili uweze kujipatia tamthilia bomba sana ambazo zinakuwa zimekaa kitaalamu zaidi. Ikiwa ni mapema tu mwaka 2022 ndio tamthilia bomba ilipotoka rasmi, lakini leo nafanya recap na Falu kutoka GC Production pale. Leo tuko na kazi bomba sana ambao wanasema Megan, lakini mimi kwa ufupi zaidi nitakwambia ni kifo cha mdoli au mdoli wa kifo ndio tuko nayo sambamba kwa wiki. Kwa cha msingi endelea kutupa support, kuendelea kukaa bomba nasi na kuendelea kufuatilia update. Hii hapa series itakuwa na vipande takriban vitatu tu, tutaweza kuimaliza tamthilia bomba sana hapa ambao wanasema ni mdoli wa mauaji na The Chosen One. Wanasema kulikuwa na mtoto ambaye katika maisha yake yote alionekana amepata upweke baada ya kupoteza kitu ambacho aliamini kina thamani sana katika maisha yake, ambacho kilikuwa ni kimdoli kidogo ambacho alinunuliwa na wazazi wake. Hivyo wazazi wake walijikuta wameingia katika wakati mgumu na kuwalazimu kuhangaika kuna huko kuhakikisha wanatafuta mdoli mwingine ambao utaweza kureplace nafasi ya ule mdoli wa awali. Lakini kwa safari hii waliweza kupata mdoli ambao ulikuwa ni mdoli wa hatari zaidi, kwani tayari ndani yake ulikuwa kama una nafsi moja ya kikatili zaidi. Ina maana ni kwamba waliweza kununua balaa ambayo ilikuwa ni zito zaidi. Sasa ukitaka kujua yote, endelea kuungana nasi katika channel zetu zote mbili kwa kuandika Falu DJ au Movies pale, utakuwa unaenda kupata burudani bomba sana hapa. Naomba tukaianze katika simu ya kwanza tu baada ya kupa mwongozo kidogo ili usije ukajua kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia bado yamekuwa ni kitu ambacho kinapiganiwa sana na binadamu, lakini pia kimekuwa ni kitu ambacho kinachangia hatari kubwa sana katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Hivyo leo katika Megan tutaenda kujifunza vitu vingi sana. Hizi kazi zinapatikana sehemu moja tu, wanasema ni DC Production kwa 0686 41 40 59. Story turudisha nyuma kidogo, kuna bibie ambaye alikuwa anaonekana ana urafiki sana na kimdoli ambacho kilikuwa kimenunuliwa special kwa ajili yake, kwani alionekana ndo kitu pekee ambacho anakipenda na ambacho anakithamini sana katika maisha yake yote. Lakini waambia kulikuwa kuna siku ambayo ilikuwa sio siku ya bahati zaidi. Familia hii iliweza kutoka pamoja na yule mdoli pamoja na binti yao wakiwa wanaamini wanaelekea katika eneo moja hivi, lakini njiani waliweza kupata ajali moja ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Hivyo ile ajali iliweza kusababisha kupotea kwa yule mdoli ambaye alikuwa ni kitu pekee sana katika maisha ya yule bibi, na ndio kitu pekee ambacho alikuwa anakiona kina usawa na kinampa faraja wakati wote. Pasto kutoka hapo story inaturusha katika kampuni moja kubwa sana. Hili ni kampuni mahususi kwa ajili ya kutengeneza midoli ya watoto, yani robot toys, Nafikiri tunaelewa na kizazi zaidi. Basi ni katika kampuni ambayo inaendesha shughuli zake zote kwa kutumia roboti aina ya midoli. Lakini tuko na bibi huyo hapa anafahamika kwa jina la Tesi, naye ni miongoni mwa memba katika kampuni hapa. Leo alikuwa akifanya majaribio pamoja na rafiki yake mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Gema. Asema tumejaribu mara kwa mara kuhakikisha tunakiweka hiki kitu kiendelee kuwa bomba, lakini kimekuwa kina ugumu zaidi. Lakini wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili, aliweza kuingia mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Kole. Sasa leo alikuwa akifanya majaribio katika mdoli mmoja hivi ambao wametumia muda mwingi sana kuhakikisha anauweka sawa na wanaamini endapo project hii itakamilika basi itakuwa na manufaa makubwa sana katika kampuni yao. Basi Tarabintibu waliweza kutengenezea sura maalum mdoli huu na kujaribu kufanyia majaribio kama utakuwa bomba zaidi kwa kile ambacho anakihitaji. Lakini pamoja na kwamba mdoli huu ulikuwa unaonekana bado una nafasi nzuri sana ya juu ya kile ambacho amekifanya kwa muda mrefu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mabadiliko yalikuwa yanaonekana yako sawa ndani ya mdoli. Basi pamoja na kwamba alikuwa anafanya hii project, bosi wao aliweza kuingia na kutoa lawama nyingi sana kusema wanapoteza muda mwingi sana kutengeneza midoli ambayo kwa sasa ipo katika soko la dunia, na wanatakiwa watengeneze midoli ambayo inapendwa na watoto na sio midoli ya namna hivyo. Wanapoteza muda na gharama nyingi sana za kampuni kwa kutengeneza kitu ambacho hakipo katika soko kwa wakati huo. Bosi wao alilalamika sana kwa kile ambacho wanakifanya, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Gema alisema ni lazima tuhakikishe tuwe na uwezo wa kutengeneza bidhaa mpya, na endapo itafanikiwa itakuwa ni nzuri zaidi. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Mr. David. Leo kazi ipo kweli kweli babao. Asema hii project sijaipenda hata kidogo na sidhani kama ina matumaini. Lakini pia ule mdoli ulionekana una uwezo mkubwa sana, lakini Tala bin Tibo pamoja na kwamba ulikuwa unaonekana una mafanikio makubwa sana kwenye kile ambacho kinafanyika, kuna mambo yalianza kuonekana hayajakaa sawa zaidi kisasi.
kwani inaonekana kuna kitu ambacho kilikuwa kijaenda sawa katika majaribio, hivyo mdoli uliweza kulipuka na kuharibika. Ina maana ile mission ambayo alikuwa anaifanya kwa muda wote ilikuja kuwa ni hasara kubwa sana. Lakini mama ambaye anafahamika kwa jina la Gema anapambana sana hivi kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kurejesha furaha kwa binti yake, kwani anaamini binti yake ni mtu ambaye atakuwa yuko bomba sana endapo kitapatikana kitu cha kuweza kureplace ile furaha yake ya mwanzo kabisa. Basi Tala bintibu mama anafika katika hospitali moja kubwa sana, na huku ni sehemu ambayo alikuwa amelazwa bibi yule. Leo mama alikuja kumtazama binti yake, lakini binti pamoja na kile ambacho kilikuwa kimetokea kilimfanya awe na msongo mkubwa sana wa mawazo. Hivyo mama aliamua kutoka kabisa nje ya mji kwenda katika eneo lingine kabisa la pembezoni kwenda kuishi na binti yake na kuhakikisha anamtafutia nafasi ya kumfanya asijisikie mpweke zaidi. Lakini kulikuwa kuna jirani mmoja ambaye alikuwa analeta kizaazaa, utakwenda kuona kitakachompata hapo mbele zaidi. Basi baada ya kuingia katika nyumba hii, bibi alikuwa anaonekana bado ana unyonge sana, lakini pamoja na kwamba aliingia hapa kuna vitu vichache ambavyo aliviona, lakini mama pia aliweza kumkataza na kumwambia asishike kila kitu katika nyumba hii. Yote ni hali ambayo mama anahitaji kumweka binti yake ajisikie bomba zaidi na kujisikia sawa zaidi kutokana na yale mambo mengi sana ambayo ameyapitia pamoja na kupoteza kile kitu ambacho alikuwa anaamini ni kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Hii tunaendelea nayo kwenda Tara bintibu na tutaendelea kuwekana sawa zaidi. Kwa hiyo usiogope, kaa hapo hapo, tunaunga hapa hapa ambapo tumeishia, hakuna mchezo mchezo tena hapa. Wasema baada ya muda kupita kidogo, mama aliona hali ambayo anayo binti yake ni hali moja mbovu zaidi, hivyo alihitaji kuwasiliana na marafiki zake kama anaweza kupata solution ya kutengeneza mdoli ambao unaweza ukareplace ile nafasi ambayo ilikuwepo kwa mara ya kwanza, kwa sababu endapo kitashindwa kufanikana kitu kama hicho, ina maana binti yake atakuwa katika hali mbaya zaidi. Hivyo aliweza kuwatafuta marafiki zake na kuweza kuwashirikisha juu ya kile ambacho anakiona kinaweza kawa ni msaada kwa upande wake ili kumweka binti yake aendelee kuwa katika hali sawa zaidi. Mama alishaona asipofanya namna ya kuweza kurekebisha mambo, mambo yatakuja kuwa mabaya sana, kwa sababu kwa saizi binti yake anaonekana na msongo mzima sana wa mawazo. Lakini moja kwa moja aliweza kumtafuta bibie ambaye alikuwa anafanya naye kazi katika kampuni moja hivi ya kutengeneza zile toys. Alimwambia kitu kimoja anachohitaji kwa wakati huu ni msaada tu kutoka kwake, kwa sababu hali ambayo anaipitia binti yake ni mbaya sana, na kama kutashindwa kupatikana msaada itakuwa ni mambo magumu zaidi. Basi aliweza kumpa taarifa Tesi aweze kumwambia na Cole kwamba anahitaji kutengeneza kitu ambacho kitaweza kurejesha furaha ya binti yake. Kuchukua muda sana mama baada ya kuwasiliana na marafiki zake wampe support juu ya kile ambacho anaamini ndio kitu pekee cha kumfanya binti yake ajisikie vizuri. Tala bintibu alianza shughuli ya kuhakikisha anatengeneza mdoli ili uweze kupata kitu ambacho kitamfurahisha sana binti yake. Aambia, mwanangu, muda ambao umesalia ni mchache sana, nitakuletea kitu bora sana ambacho kitafanya urejee katika furaha yako ya zamani. Na hii unakwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ina maana mtoto maisha yake bila toys hawezi kuendelea na maisha, hivyo anaamini furaha yake ipo pale tu ambapo anakuwa amepata mdoli. Lakini kumbuka nimeshakwambia inafahamika kwa jina la Megan ya The Chosen One, wasema ni mdoli wa kifo. Utakwenda kujua mengi sana hapo mbele. Cha hizi tulia, tuendelee kupa burudani bomba sana hapa. Asema alifanya kila namna kuhakikisha wanaotengeneza na kurejesha mdoli ambao ulionekana ndo kitu pekee ambacho kinaweza karejesha furaha kwa bibie. Basi baada ya kuhakikisha maliza kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji kukiweka katika mdoli hiyo, pia walifikiria na walihitaji kufanyia majaribio kwa mara ya kwanza tu kuona namna gani unaweza ukareact endapo utakutana na binadamu. Lakini bosi aliendelea kupata mshangao sana, kwa sababu safari hii walifanya kama siri kumuonesha bosi ni project gani ambayo ameiandaa. Basi unaambia mtoto wa mama ambaye anafahamika kwa jina la Jema na binti ambaye anafahamika kwa jina la Kandi aliweza kukutana na mdoli na kuanza kupiga stori mbili tatu Motala bintibu, lakini mdoli ulikuwa unaonekana huko katika uwezo wa hali ya juu wa kuweza kujibu kile ambacho kinaambiwa, lakini pia kuelewa ni nini ambacho kinaamrishwa. Binti alijaribu kumwambia tu nahitaji unichore mimi. Basi angalia uwezo huu hapa mdoli baba. Alimwambia bila shaka naweza nikafanya hicho ambacho unahitaji. Basi Tara bintibu, huyo bibie ambaye anafahamika kwa jina la Megan, yani huyo mdoli, alianza kumchora Kandi.
Na ambacho anafanya kilikuwa ni kitendo cha ajabu zaidi. Alikuwa ni kama tu anamskani na kuendelea kumchora taratibu, lakini baadaye bosi alikata tamaa, akaona hiki ambacho anakifanya kimefeli kwa mara nyingine tena, lakini kumbe asijue hiki kiumbe ni kiumbe cha ajabu zaidi, tayari kina kitu kingine tofauti. Waambia baada ya yale maji kumwagikia katika ile picha, iliweza kutokea sura ya bibie ikiwa piwa kabisa, yani bila makosa, yani imechorwa kitaalam zaidi. Ili washangaza sana wengi na walihisi kwamba project yao kwa sasa imeshafanikiwa katika viwango vikubwa zaidi, hivyo kilichobaki ni kuhakikisha wanatengeneza product kama hizo. Lakini mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Kema aliweza kumwambia bosi wake kwa huu mdoli ambao umeutengeneza kwa gharama kubwa, anahitaji kwenda kuishi nao katika nyumba baba. Unaambia chuma ndio hapo inaingia katika nyumba hapa ambayo iko pembezoni zaidi ya mji kwa ajili ya majaribio, lakini kiumbe kilipofika ndani kilianza kuskani kila kitu ili kuweza kupata maelezo ya kina juu ya nini ambacho kipo katika hii nyumba. Wase wa mdoli alikuwa na uwezo zaidi ya binadamu, yani alikuwa na uwezo wa kuskani na kugundua kila kitu ambacho kipo katika ile eneo na kutambua information za muhimu na za siri zaidi. Hawa pasipo kujua kwamba wameshachukua kizaazaa ni kitu cha hatari zaidi katika uwapa mjengo ambacho wamekileta, wao wanafurahia. E bwana, hii chuma inafahamika kwa jina la Mdoli wa Kifo ambaye anapigwa live na The Chosen One. Hiyo ni katika sehemu ya kwanza tu. Hebu twende tukutane katika sehemu ya pili kujua ni nini ambacho kinaendelea kujiri katika tamthilia ya bomba sana hapa ambao wanasema ni Mdoli wa Kifo, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya The Chosen One. Lese chao kwa leo, sina mengi sana ziada katika tamthilia ya bomba sana hapa. Tukutane katika sehemu safi inayofuata kuendelea kuenjoy burudani zetu bomba sana hapa. Imepigwa live kutoka ZC Production pale Warete.